Lina kichwa kinachosema faida za Roho Mtakatifu. Faida za Roho Mtakatifu. Jana tulikuwa na kichwa, je, ulimpokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Tuliona kwamba kuna wengine walimpokea, pengine kuna wengine hawakumpokea. Kwa sababu tuliona uzoefu katika kitabu cha Matendo. Tuliona kanisa la Efeso, Paulo aliwaendea kwenye ile Matendo 19, akawauliza kwenye mstari wa pili kwamba je, mlimpokea Roho Mtakatifu? Na wakasema la, hata hatujapata kusikia habari za Roho Mtakatifu. Na tuliona vile ambavyo mtu wa Mungu yamkini uliamini ukabatizwa, lakini habari za Roho Mtakatifu hukuwahi kusikia. Na hii inatokea. Habari za Roho Mtakatifu usipozisikia huwezi kujua habari zake. Lakini tukaona kanisa la Samaria, Filipo alipohubiri, Filipo alihubiri tu ili wamwamini Yesu Kristo. Katika kitabu cha Matendo sura ya 8 mstari wa 14 tukaona pia kanisa la Yerusalemu walipoona Samaria imepokea neno la Mungu, wamemwamini Yesu Kristo, wamebatizwa, wakawatuma Petro na Yohana, wakawatuma waende wakawaombee wapokee ujazo wa Roho Mtakatifu. Hata tukasema kama ingekuwa pale ulipoamini, once you believe, unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, basi Yerusalemu isingewatuma Petro na Yohana. Haleluya. Lakini pia kama ingekuwa pale umeamini tu unapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, basi tukasema kwenye ile Matendo 19 huo mstari wa pili, huyu Paulo asingewauliza swali kwamba mlimpokea Roho Mtakatifu. Swali hilo lilikuwa halina maana, lakini kumbe inawezekana mtu akaamini, anaweza akawa amebatizwa lakini hajajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Tunaona Paulo aliwawekea mikono wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini kwenye Matendo 8 hiyo kuanzia mstari wa 14, pia Petro na Yohana walipowauliza watu wa Samaria wakasema hapana, hatukupokea Roho Mtakatifu. Wakauliza, sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Basi wakaomba, wakaweka mikono juu yao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Lakini tuliona pia kwenye Matendo 2 mstari wa 4, Yesu anawavuvia Roho Mtakatifu wanafunzi wale 120. Hawa wanafunzi 12 walitembea na Yesu muda wote, lakini bado walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu. Kwenye Matendo 1 mstari ule wa 4 anawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mmejazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukaona kwamba inawezekana mtu akaamini, lakini shida ikawa kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Yesu amewaahidi Roho Mtakatifu wakati wao watakapokutanika Yerusalemu, kwamba angemwachilia Roho Mtakatifu, wangejazwa Roho Mtakatifu. Na kwenye huo mstari wa kuanzia hiyo Matendo 2 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, tunaona wale mitume wanajazwa Roho Mtakatifu. Ulikuja kama upepo wa kisulisuli na ukafunika nyumba ile waliokuwepo, wakajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba Mungu baada ya ibada ya jana, ili kila mmoja aachilie kiu yake ndani ya kuomba kujazwa Roho Mtakatifu. Na mfano mzuri tu kwamba unaweza ukawa na Roho Mtakatifu lakini asifanye kazi yoyote ndani ya maisha yako, kama vile ambavyo kabla hajapewa kazi Roho Mtakatifu alikuwepo tangu Agano la Kale, alikuwa ametulia juu ya vilindi vya maji, hakufanya chochote mpaka neno la Mungu lilipotamkwa, ambayo neno ni Yesu.
Yesu mwenyewe. Kwa neno vitu viliumbwa. Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Vitu vyote vilifanyika kwa huyu, pasipo neno hakuna kitu kilichofanyika. Maana yake ni kwamba Yesu alikuwepo wakati ule wa uumbaji. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ambaye alitulia juu ya vilindi vya maji, uumbaji ukaanza kutokea. Haleluya. Neno linapotamkwa na iwe nuru, inakuwa nuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ijitenge nchi kavu na bahari, vitu vinatokea kwa sababu ya neno. Na ndio wale tunaoamini katika neno tunaweza kutamka neno ambalo linaumba, neno linaloponya, neno linalotengeneza, neno linalozalisha, neno linalotokezesha vitu, neno linaloumba hali mpya badala ile ya kale, neno linaloumba hali njema badala ya uharibifu, kwa sababu tunaamini kwenye uumbaji kuna neno la Mungu, na ndio maana tunajizuia kutamka vitu vingine, kutamka laana, kwa sababu unapotamka laana inaweza ikawa kuna malaika ambao wanafanya utendaji, ambao wanatuzunguka, hawaonekani kwa macho ya nyama, lakini wapo wanatuzunguka ambao ukitamka wanatekeleza. Lakini hata katika hali yoyote ile, hata pepo wa giza, mapepo, roho za giza huwa zinatekeleza, zinaweza zikatekeleza jambo. Inaweza ikawa sio malaika wametekeleza, lakini ni mapepo yamechukua kutekeleza kitu ambacho wewe umetamka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunajizuia watu tunaoamini katikati ya uumbaji unaotokea katika maneno. Huwezi ukatamka kwa sababu Mungu anakusikia. Mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakalolifungulia mbinguni na duniani limefunguliwa. Kwa hiyo unapoamini katika uumbaji juu ya neno, unakuwa makini sana. Mtu wa Mungu haulani, haulani. Watu wa Mungu tumeambiwa tuwabariki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndilo neno linaumba. Okay, neno lilikuwa likitamkwa, Roho Mtakatifu yeye alikuwa katika utendaji, katika nafasi ya Mungu, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu. Nafasi ya Mungu Roho Mtakatifu ni utendaji, ni ufanyaji kazi. Haleluya. Kwa hiyo alikuwepo vitu vikitokea pale anapofanya kazi, na hata leo hii anafanya kazi ndani ya watu wale ambao wanayo imani. Haleluya, haleluya. Na jana nikasema fungua moyo wako ili upate ujazo wa Roho Mtakatifu. Haleluya.